Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kwa tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Ostaz Juma na Msoma na mashabiki kutoka nchini Kenya. Mashabiki anakuambia yeye ni mashabiki zake kutoka Kenya, wamemkubali na wanasupport kile ambacho anakifanya kuwakosoa wasanii, hasa wasanii wa WCB kwamba wanajifanya wana pesa, wanajiona wana pesa, lakini pesa wanakuwa hawana, wana maisha ya kufeki sana. Wanasema kwamba wamenunua ndege lakini ndege hiyo hatuzioni. Wanasema watafanya hiki na hiki lakini hicho kitu hakionekani. Kwa hiyo Ostaz Juma na Msoma, hii kazi yake ni kuwa anakosoa na kuuliza kwamba nyie mlisema mnafanya hiki, mbona hakionekani? Mlisema mtafanya hiki na kile, mbona hatuvioni? Kwa maana yake kile kitu ambacho anakuwa anakifanya, kuuliza, kuhoji, kukosoa jinsi wasanii wanavyojiweka. Kuna watu ambao wanamsupport kwa asilimia 100 kabisa. Kuna watu ambao wanamuunga mkono na kumwambia kabisa unafanya kitu kizuri, endelea kukemea. Maana wasanii huwa wanatuona sisi ni matablaza, yani sisi ni zilo zilo, hatuna kitu kichwani. Kwa hiyo ni bora ukawa unawasemea, huenda hiyo tabia ya kujimwambafai na kujiona wana pesa ingali hawana itaacha kabisa. Yeye hapo Ostaz Juma na Msoma ameweza kuposti DMs za mtu kutokea huko Kenya, shabiki yake kutokea Kenya, amekuja kusema, amesema kwamba brother, kiukweli yanaweza kuwa ni mambo ya kisanaa, kidini ni haramu, lakini misimamo yako na ushujaa na kukemea mabaya ndani ya sanaa yanaelimisha, na mtu anaweza hata kutumia katika maisha yake ya kawaida, kwamba kuishi kiuhalisia na kutopotosha jamii ndio dini inavyofunza. Kwa hiyo unalofanya mtu akitafakari kwa jicho la tatu na sio kwa kiushabiki, ni zaidi ya sanaa kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo big brother, sema kwamba kwa hiyo brother, tupe tu elimu usichoke. Na Konde Boy hana baya, ana mziki mzuri kiukweli na ndo namba moja kwa sasa, halina mushkeli hili. Watakaa watatukana midomoni, lakini rohoni wanajua tu aliyepewa kapewa, kwamba Harmonize ni msanii mzuri na wala hafeki maisha. Sasa Ostaz Juma na Msoma akaja akasema kwamba huu ni ujumbe ambao shabiki yangu kutoka Kenya kanitumia. Watu wanakubali ninachokifanya. Nashukuru sana ndugu kwa kunipa moyo. Kamwe sitarudi nyuma. Mapambano yanaendelea mpaka ukweli ujulikane na wanaofanya vizuri kwenye Bongo Flava wapewe haki yao. Hicho tu. Kwamba shabiki, eti shabiki yangu. Wewe na una shabiki gani mpumbafu wewe? Unajiandikisha mwenyewe DM alafu unakuja kutuambia eti shabiki yako. Huo ni ujinga. Wewe fanya, tafuta kitu cha kufanya kitakacho kukuweka bize na sio kufuatilia maisha ya watu. Umri wako umeshakwenda. Kwamba hata mimi naunga mkono. Yaani nao haki inaonekana, hakuna mtu kujifanya anataka kuwa juu. Anasema kwamba hata mimi naunga mkono hoja, yani nao haki ionekane, hakuna mtu kujifanya anataka kuwa ujudiwa. Maana yake kama kusujudiwa. Yeye wakati mziki kaukuta, na hata yeye waliomtoa mwisho aliwatukana bila aibu na aligoma kuwasujudia hivyo hivyo. Mziki wa kila mtu, na tunataka ukweli wa wasanii, sio wanajifanya wana pesa, wakiumwa wanakuja kulia mitandaoni. Oh, msanii fulani ana nyumba 10 kajenga mara sijui nini, anataka kununua ndege. Huyo Mo kashindwa kununua ndege, watanunua wao. Ukweli mtupu, watu wanapiga show, wanagawa kadi bure, watu waje, alafu unajifanya kauza tiketi wakati kagawa bure. Hizo tunazijua sana. Hao wasanii janja janja tumeshawachoka, wabadilishe mfumo wa maisha, la sivyo wataendelea kuaibika sana. Kwa kwamba huyu hapa anakwambia msanii anajimwambafai kwa kusema anataka kununua ndege wakati hata Mo mwenyewe kashindwa kununua ndege private. Kwamba Mo na huyo msanii nani ana pesa? Anakwambia wanataka kusujudiwa wakati wao hata waliowatoa washagoma kuwasujudia. Kwa maana yake hapa pia anamuunga mkono huyu shabiki alikuja kusema kwamba Ostaz Juma na Msoma ni shabiki yake kutoka Kenya. Wewe kwamba sawa kabisa, nimekuelewa, nyie wote ni ovyo, akili hamna. Wasi kwamba endelea kufanya kaka hayo unayoyafanya, wanaongea waacha waongee tu. Ukiona hivyo ujue ujumbe umewafika. Ostaz Juma, No matter what, wasikushtue. Wewe endelea kuongea ukweli na ukweli humweka mtu huru. Mimi naamini kabisa hizo tabia za kujikuta wao wana pesa zitakuja kuisha, kwa sababu wanakuwa wanaiongopea jamii kwamba wao wana pesa na kutuaminisha pesa ipo. Wasa kwamba huyo ni taila mwenzio tu, mpumbafu. Ujumbe wenyewe wa kijinga kijinga, umejiandikia ujumbe alafu unakuja kutuambia eti ni shabiki yako kutoka Kenya. Una shabiki gani na wewe naye? Shabiki gani ule naye wewe Ustaz Juma na Msoma? Wasema kaongea ukweli, lakini ujumbe mwingine uonyeshe ujumbe mwingine basi uoshe meno yako. Mimi ndo nakwambia tu, huo ndo ujumbe wangu wa leo, uoshe meno yako. Wasema kwamba HARMONIZE ni msanii kwa sasa hivi ambaye anafanya vizuri. Acheni kupinga wala kumuongea vibaya. Ukweli lazima tuuseme. HARMONIZE sasa hivi anafanya vizuri na anapambana sana, wala hana kiki ya kujikweza, ana vitu fulani, yupo kimya sana. Sijawahi kumsikia HARMONIZE anasema kwamba yeye anamiliki hiki, yeye anamiliki kile. Huwa yupo kimya tu na maisha yake, kasharidhika kwa sababu anajua hana hivyo vitu. Lakini mpenzi mfuatiliaji, kama kweli utakuwa mshabiki wa 2gether Online, nikikumbuka 2000, ilikuwa 2021 kitu kama hicho, kama sio 2022 mwanzoni, HARMONIZE alipokuwa ameenda, ilikuwa ni mwaka jana actually, itakuwa mwaka jana Disemba, HARMONIZE akiwa anaenda kwenye USA tour, aliweza kutuambia kwamba ilikuwa ni Konde Gang FM na Konde Gang TV vimeshakamilika 100%, ilikuwa tu vimebakia tu rasmi kuanza kuachiwa, lakini mpaka sasa hivi hatukuwahi kuviona. Lakini kuna vitu vingi ambavyo wasanii wetu huwa wanatuahidi lakini hatuvioni. Wesi kwamba mtoto wa kiume ushakuwa kuadi sasa, kwa hiyo umeneja umekushinda, sasa umechagua kazi ya kuwa kuadi, lakini sio mbaya, mazali na kulipa, fanya kazi, lakini kwa mtoto wa kiume ukuadi si mzuri kwako. Ungefanya vitu vingine ingekulipa zaidi kuliko hicho unachokifanya kwa sasa. Ustaz Juma na Msoma. Kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia mzee baba. Wewe kwamba wewe mwanaume wewe una shida zako tu, mjinga mkubwa. Acha kihelehele, acha eti mashabiki, una shabiki gani wewe mjinga? Una shabiki gani na wewe naye? Toka lini wewe mpuzi ukawa na shabiki? Acha maisha yaendelee, acha mambo yaendelee yenyewe. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza mbele channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi kwa subscribe, itokea alama kengele, iguse mara moja, maana yake kuna comment on notification. Kila tunapopostia huona kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu kwa wakati.